السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله، فإنه قد فاز المتقون. يقول الله تعالى: والذين لا يشهدون الزور وإذا مروا باللغو مروا كراما. Ndugu zangu Waislamu, na kuhusieni na kuhusia nafsi yangu kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala wakati anawasifu waja wake walio wema, wa ibadur rahman alladhina yamshuna ala al-ardi hauna wa idha khatabahumul jahiluna qalu salama والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما والذين يقولون ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما إنها ساءت مستقرا ومقاما. Allah subhanahu wa ta'ala akaendelea kuwasifu katika sifa zao alizotaja akasema, walladhina la yashhaduna az-zur wa idha marru billaghwi marru kirama, na wale ambao la yashhaduna az-zur, wanawachuoni wana maana mbalimbali wakitaja katika neno az-zur. Al-Imam Al-Qurtubi rahimahullahu ta'ala anasema akielezea suala la maana ya az-zur, maana yake ni nini? Al-Imam Ibn Kathir rahimahullahu ta'ala anasema qala Abu al-Aliya, amesema Abu al-Aliya wa Tawus, anawataja maulama katika as-salaf, wa Muhammad ibn Sirin wa Dhahhak wa Rabi' ibn Anas wa ghayruhum, hiya a'yadul mushrikin. Amewataja hawa wanawachuoni na wengine wakifasiri kwamba maana yake ni sikukuu za washirikina. Walladhina la yashhaduna az-zur, na wale ambao katika sifa zao waja wa Allah mwingi wa rehma ni wale ambao la yashhaduna az-zur, hawahudhurii katika sikukuu za washirikina, hawahudhurii katika sherehe za washirikina. Wa idha marru billaghwi, na wanapopita katika mahali pa upuuzi kama huo na upuuzi mwingine, marru kiraman, wanapita kwa heshima, hawageuki wala hawajali mambo hayo, kwa sababu wao ni waja wa Allah subhanahu wa ta'ala walio wema. Ibadallah, enyi waja wa Allah, ndugu zangu Waislamu, Uislamu umeweka nidhamu maalum katika sherehe pia.
Na ndio maana hadithi ya Anas bin Malik radhiyallahu anhu ambayo inda al-Bukhari anasema qadima Rasulullah sallallahu alayhi wasallam al-Madina, Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuja katika mji wa Madina. Walahum yawman yal'abani fihima, na hali ya kuwa wale watu wa Madina wana siku mbili ambazo wanafanya sherehe, sikukuu yao siku mbili hizo. Faqal, Mtume sallallahu alayhi wasallam akawauliza, ma hadhani alyawman, ni siku mbili gani hizi? Washakuwa Waislamu, lakini bado zile siku mbili kwa kuwa zilikuwa sherehe, hakuna katazo lilokuja, wanaendelea, zikifika siku kama zile wanashereheka. Wakasema, wakamjibu Mtume sallallahu alaihi wasallam, kunna nal'abu fihima fil jahiliya, hizi ni siku mbili ambazo sisi tulikuwa tunafanya sherehe kabla ya Uislamu, kabla ya kutufikia Uislamu tulikuwa tunashereheka katika siku hizi. Faqala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallallahu alayhi wasallam akawaambia, akiwaelezea Uislamu unasemaje, sherehe ya Uislamu ni ipi? Je, siku mbili zao hizi wazizingatie kuwa ni siku gani baada ya kuwa umewafika Uislamu, dini ya haki, dini ambayo Allah subhanahu wa ta'ala hatopokea ibada ya mtu yoyote anayefanya katika ardhi hii asiyekuwa Muislamu. Faqala sallallahu alayhi wasallam, inna Allaha qad abdalakum bihima, hakika Allah subhanahu wa ta'ala amekubadilishieni nyinyi siku mbili hizi, amekubadilishieni nyinyi siku mbili hizi kwa kuwapa siku nyingine khairan minhuma, zilizo bora kuliko hizo. Allah amekubadilishieni nyinyi kwa kuwapa siku nyingine mbili zilizo bora kuliko hizo. Inna Allaha qad abdalakum bihima khairan minhuma, hakika Allah subhanahu wa ta'ala amewabadilishia kwa kuwapa siku nyingine mbili bora kuliko hizo. Hivi wewe ukiambiwa kama hivyo wafahamu vipi? Hauwezi kuunda sikukuu bila kupata maelekezo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hadithi hii itafanya kazi ya kupinga sherehe yoyote na sikukuu yoyote itakayowekwa baada ya kusema maneno hayo ambayo iko nje ya utaratibu wa dini ya Kiislamu. Yaqulu Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala, al-Imam Ibn Taymiyyah anasema akiyasherehesha maneno haya ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, anasema anna al-eidain al-jahiliyain, siku mbili zile za sikukuu ya kijahilia, lam yuqirrahuma Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallallahu alayhi wasallam hakuzikubali, hakuzipitisha zile katika sheria ya Uislamu. Wala tarakahum yal'abuna fihima, wala wao hakuwaacha waendelee kushereheka katika siku zile, kwa sababu inawezekana kitu kingine Mtume sallallahu alayhi wasallam yeye hakifanyi, kama alivyoacha kula mburukenge, lakini aliwaachia wengine wakala, ingekuwa ni mubaha basi, lakini yeye hakukubali wala wale hakuwaruhusu waendelee nazo siku hizo kwa ile kawaida yao walionayo. Wala tarakahum yal'abuna fihima ala al'ada, hakuacha wao waendelee kushereheka katika ile kawaida yao walionayo. Bal qal, bali aliwaambia inna Allaha qad abdalakum bihima khayran minhuma wal ibdalu min ash-shay, na kubadilishwa kitu. Ukisikia kitu kimebadilishwa kimewekwa kingine, yaktadhi tarka al-mubdal minhu, inahukumilia kuachwa kile kilichobadilishwa. Kikiletwa kitu kingine kikakaa badali, hauwezi kuchukua tena kile kilichokaliwa badali ukakileta tena, haiwezekani hivyo. Kwa hiyo itaendelea hadithi hii kufanya kazi kwamba sikukuu za Waislamu ni zile alizotaja Mtume sallallahu alayhi wasallam, yaum al-adha wa yaum al-fitr. Siku mbili zenyewe ni Idi ya kuchinja na Idul Fitr. Na pia kuna hadithi ya kuonyesha siku ya Ijumaa ni siku ya Idi. Ukiachilia hizo, hakuna tarehe fulani wala tarehe fulani, Waislamu hawana sikukuu nyingine. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wattabi'in lahum bi ihsanin ila yawmiddin. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin Wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Ndugu zangu Waislamu, nakuhusieni kwa mara nyingine kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala kama nilivyohusia nafsi yangu juu ya hilo. Wanawachuoni wakiulizwa katika fatawa mbalimbali kuhusiana na watu kufanya sherehe katika sikukuu za washirikina makufar, kutoa pongezi, kutumiana zawadi, na mara nyingine watu salamu katika maredio, na sasa hivi watu wana simu, na kuandika baadhi ya maneno au nembo fulani, alama, kutuma. Haya yote wameyatolea majawabu. Al-Imam Ibn al-Qayyim rahimahullahu ta'ala kwenye kitabu chake Ahkamu Ahli Dhimma anasema, wa amma at-tahni'atu, ama kutoa pongezi, bisha'air al-kufr al-mukhtassati bih, kwa zile alama na nembo maalumu za ukafiri, kama funga yao maalum au sikukuu zao maalum, na baadhi ya sherehe wanafanya weza kualika, lakini ni sherehe zinafahamika maalum kwamba ni watu wa dini fulani na mrengo fulani ndio wanazo katika mfumo wao. Muislamu unaweza kumwambia kwamba haifai kuhudhuria mazishi ya makufar, akakushangaa, kwa sababu angefahamu dini yake kwamba ile ni ibada, hauwezi kushiriki kwenye ibada, na ndio maana ina nidhamu maalum. Ataitwa fulani, pataanza kuimbwa hili, utaratibu wa kwenda, utaratibu wa kadha. Ni ibada, ina mfumo wake tayari. Huwezi wewe ukaingia. Ukienda wafanyaje? Wewe ukienda utafanya vipi? Yaani ushakwenda kule utafanyaje? Ima ufuate ule utaratibu au utoke nje ya utaratibu. Ya nini sasa? Kwa hiyo yanapozungumzwa hizi alama na nembo, yapo mambo maalum washirikina yamekuwa ni alama za dini yao. Ile dini yao ina utaratibu huo katika mwaka, au wana utaratibu fulani. Mtu fulani kijana akifika miaka 7 kuna utaratibu wa dini yao upo, huwezi kuhudhuria, sababu ni mfumo wa dini. Anasema Al-Imam Ibn al-Qayyim, wa amma at-tahni'atu bisha'air al-kuffar, bisha'air al-kufr al-mukhtassati bih, kutoa pongezi kwa alama za ukafiri maalum kwenye ukafiri zinafahamika alama zao. Faharamun bilittifaq, ni haramu kwa makubaliano ya maulama wote wenye kuzingatiwa, haram jambo hilo. Mithlu, mfano, an yuhanniahu biayadihim, kuwapa pongezi wao kwa sikukuu zao, wa saumihim, na funga zao. Fayaqul, ikawa mtu anasema idun mubarakun alaik, iwe ni sikukuu ya baraka kwako, happy Christmas, sikukuu ya baraka, iwe sikukuu ya baraka kwako. Au tahna bihadha al-eid, furahika wewe kwa sikukuu hii, pata pongezi wewe kwa sikukuu hii, na mfano wa maneno mengine nyinyi mwayajua. Fahadha, anasema hili jambo hili, insalima qailuhu min al-kufr, akisalimika msemaji wake na ukafiri, kwamba hatakuwa kafiri, basi kwa uchache fahuwa min almuharramat, atakuwa ameingia katika mambo ya haramu. Hilo ni katika mambo ya haramu, Muislamu hatakiwi kufanya hivyo. Wa huwa bimanzilati an yuhanniahu bisujudihi lissalib, na hilo la kumpa pongezi kwa alama miongoni mwa alama za ukafiri ni sawa na kumpongeza kwa kusujudia kwake msalaba, kwamba mashaallah umesujudia sana msalaba mwaka huu, hiyo Christmas na hivyo vitu vingine. Wazidi kumthibitisha kwenye lile alilonalo, endelea, pata pongezi kwamba endelea. Maana yake jambo hilo ni sawa sawa na kufanya hivyo. Bal dhalik a'zamu ithman 'inda Allah, jambo hilo lina madhambi zaidi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa ashaddu maqtan, na linachukiza zaidi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, min at-tahni'ati bi shurbi al-khamr, Kuliko mtu kumpa pongezi kwa kulewa, kwamba bana wewe mlevi, mashaallah, unakunywa mpaka chupa 5. Hilo ni dogo kuliko hili la kumpa pongezi ya Christmas na mwaka mpya. Hili lipo katika ushirikina, lipo katika madhambi makubwa, na hili ni katika ushirikina. Haifai jambo hilo. Wakati nafsi, na kuliko mtu aliyeua ukampongeza, dhambi yake ni ndogo kuliko huyu uliyempongeza katika hizi alama za kufar. Wartikabi alfarji almuharram au alfarji alharam, na kufanya uzinifu ukampongeza mtu, basi ni dhambi yake ndogo kuliko huyu aliyetoa pongezi katika hizi sikukuu za washirikina. Faman hanna abdan, yoyote atakayempongeza mtu. Faman hanna abdan, yoyote atakayempongeza mtu yoyote yule, bimaasiyatin, kwa maasi aliyoyafanya, au bid'atin, au kwa bid'a aliyofanya, au kufrin, au kwa ukafiri, alafu akampongeza, faqad ta'arrada limaqti llah, mtu huyo amejitumbukiza kwenye machukivu ya Allah subhanahu wa ta'ala, wa sakhatihi, na ghadhabu zake. Muislamu kuyasema maneno hayo, umetumbukia kwenye ghadhabu za Allah subhanahu wa ta'ala. Allah anachukia kuabudiwa mwingine katika viumbe asiyekuwa yeye. Takadu samawatu yatafattarna, mbingu zinakaribia kuchanika. Takadu samawatu yatafattarna minhu watanshaqu al-ard, na ardhi inakaribia kupasuka pasuka. Anda'u lirrahmani walada, kwa kudai kwamba Allah ana mtoto, jambo ambalo mbingu inakaribia kuchanika chanika na ardhi kupasuka. Wewe leo uenda kumpongeza mtu mwenye kuitakidi hivyo na ametoka kufanya jambo hilo, wewe wampa pongezi, waona kwamba umefanya dhambi ya kiasi gani mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, tubadilikeni, tuuangalie Uislamu katika utekelezaji, tusiuangalie kwamba ni dini ya asili tangu babu yako na mama yako na bibi yako. Uislamu unataka utendaji. Ujiwekee mipaka, dini yako mwisho ni hapa, huyu ni rafiki yako lakini mwisho ni hapa, huu unafanya kazi naye ofisi moja lakini mwisho ni hapa. Lazima mipaka hiyo uweke. Al-Imam bin Uthaymeen rahimahullahu ta'ala aliulizwa kuhusiana na kutoa pongezi za mwaka mpya. Kwanza hakuna mwaka mpya huo, si kweli, jambo la urongo, inaingia katika lile la yashhaduna zur, kwa sababu azur, al-Imam al-Qurtubi rahimahullahu ta'ala kwenye tafsiri asema azur, maana azur kullu batilin zukhrifa, kila urongo ambao umepambwa, urongo lakini umepambwa vizuri, ukatengenezwa, ukawekewa nidhamu, mpaka wewe ukaona kama kweli vile, kumbe ni urongo, bali urongo wenyewe ni shirki. Kwa hiyo ni urongo huo pia. Hakuna mwaka mpya huo, si kweli. Mwaka mpya wa Kiislamu unafahamika, lakini huo kwa Waislamu hao wenye mwaka mpya wao ni wao kweli, lakini tunazungumza kwa Waislamu, sheria yao haijawaelekeza jambo hilo. Alivyoulizwa Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullahu ta'ala kuhusiana na habari ya mwaka mpya na kutoa pongezi na kufurahika, sasa yahrumu ala almuslimin, ni haramu juu ya Waislamu atashabbuhu bilkuffar, kujifananisha na makafiri, biiqamati alhafalat, kwa kuandaa sherehe, karamu, ukapika na vyakula, bihadhihi almunasaba, kwa hafla hii, kwamba kuna mwaka mpya, kuna hafla ya mwaka mpya, ni haramu Muislamu kufanya hivyo. Au tabadul alhadaya, au kupelekeana zawadi kama wanavyofanya watu, ni haramu jambo hilo. Au tauzi'i alhalwa, kugawa pipi na vitu vitamu vitamu watu wakawalagea watoto, ni haramu. Au atbaqi taam, au kupelekeana vyakula mbalimbali, mara imeletwa pilau, mara imeletwa kadha, mambo hayo yote ni haramu. Au ta'tili al-amal, au watu kuacha kufanya kazi, akafunga duka lake, hafanyi kazi siku hiyo, amekaa tu. Kama unafanya ofisi kazi ambayo inafungwa sawa, lakini ukajiamulia wewe umefunga kwa sababu leo sikukuu. Inawezekana mtu ukafunga ukaona kwamba watu wengi hao hawapo, ukafanya mambo yako mengine. Hii ni mbali. Tunasema umefunga kwa sababu ni sikukuu.
Jambo hilo ni haramu katika Uislamu. Wa nahwi dhalik liqauli nabii sallallahu alayhi wasallam, man tashabbaha biqaumin fahuwa minhum, kwa sababu ya hadithi hii, yeyote mwenye kujifananisha na watu fulani basi yeye hukumu yao ni kama wao mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Nasal Allah yaj'alana min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma ati nufusana taqwaha zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa maulaha. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil